Nitumie dakika chache kuleta ujumbe wa neno la Mungu. Mimi ni mwalimu, kwa hiyo nafundisha. Mwambie mwenzako karibu darasani. Mwambie tena na mwingine karibu darasani. Si utaratibu sana wa kwetu kuja na daftari na kalamu. Si utaratibu sana, si ndio? Kwa hiyo utakutana vitu vingi ambavyo utahitaji kubaki navyo, ila hutabaki navyo kwa sababu hutakuwa umeandika. Kwa hiyo nitafundisha vitu vingi. Mwambie mwenzako mwalimu atafundisha vitu vingi. Na tutapata nafasi kidogo tu ya kuomba, kidogo sana. Naomba nianze kwa kusema mambo manne haraka haraka. Kichwa ambacho nimebeba kinasema zuio kwenye lango la uzao. Zuio kwenye lango la uzao. Na nianze kwa kusema mambo manne ya msingi ambayo mimi nimeyapa kama tafsiri ya maisha. Mambo manne ya msingi ambayo mimi, inawezekana wewe una tafsiri yako, si ndio? Naomba niseme mimi nimeapa kama tafsiri ya maisha. Mambo manne. Inawezekana una tafsiri nyingi za maisha, lakini mimi nimejitahidi angalau kwa upande wangu niweke mambo manne. Jambo la kwanza nimesema hivi, maisha ni wajibu. Maisha ni wajibu, na ndani yake kuna kuaminiwa na kuaminika. Maisha ni wajibu, na ndani yake, ndani ya huo wajibu kuna kuaminiwa na kuaminika. Na swali la kujiuliza, umetimizaje wajibu wako ili uendelee kuaminika na Mungu na wanadamu? Naomba nirudie tena, maisha ni wajibu na ndani yake kuna kuaminiwa na kuaminika. Unaweza ukaaminiwa usiaminike, au unaweza ukaaminika usiaminiwe. Kwa hiyo maisha ni wajibu, ndani yake kuna kuaminiwa na kuaminika. Swali langu la msingi, umetimizaje huo wajibu? Yapo maeneo ambayo Mungu ametuamini kutupa uhai, Mungu ametuamini kutupa mali, Mungu ametuamini kutupa ndoa, kutupa uzao. Swali la msingi, tumeaminika kiasi gani? Na jambo la pili, maisha ni upendeleo na sio haki yako. Maisha ni upendeleo na sio haki yako. Mwambie jirani yako, maisha ni upendeleo. Mwambie na mwingine tena, maisha ni upendeleo, sio haki yako. Ndio maana kuna watu hawapo leo, walikuwa na kila sifa ya kuwepo. Naomba nirudie tena, kuna watu hawapo leo, lakini walikuwa na kila sifa ya kufanyaje? Ya kuwepo. Kama ni uwezo kiuchumi walikuwa nao, kama ni mema, wakati mwingine walikuwa wanatenda mema kuliko sisi. Kama ni bidii katika kumtafuta Bwana walikuwa nayo. Kwa nini hawapo? Ni kwa sababu ni upendeleo. Hatuna juhudi yetu, hatuna bidii yetu, tumependelewa. Mwambie jirani yako umependelewa. Mwambie ulivyo umependelewa. Mwambie tena na mwingine, ulivyo umependelewa, sio haki yako. Nimesikia watu wakisema ni haki yangu kuishi. Wala si kweli. Bwana asifiwe. Wala si kweli. Mwenye hiyo haki ni mmoja tu, ni Mungu. Ndio maana kuna ajali ya kawaida inaondoa watu, alafu kuna ajali ya kutisha watu wanapona. Ambao nipungie mkono kama umenisikia ninachosema. Yaani ajali ambayo kila mtu anasema, kuna mtu ametoka, kuna mtu hata hajachubuka. Alafu kaajali kadogo tu kuna watu wanaondoka. Unagundua ni upendeleo. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako ni upendeleo. Kuna kaklipu nilikuwa naangalia ka wenzetu walikarekodi na wakaandika wema wa Mungu hivyo. Gari imefeli ikaenda mahali ambapo kuna mtu alikuwa amesimama pembezoni mwa barabara anaipisha ipite gari kwa pembezoni. Ikafeli, ilivyofeli ikamfuata huko huko Na kilichotokea, kuna gari nyingine tena ikafeli huko, ikaja ikagonga, ikaizuia isimkute. No, hii mnaweza msielewe. Kuna ishu ya mwendo kasi Dar es Salaam ilifeli ikaacha njia na ikaenda ikamvaa mtu kwenye kona, na kila mtu akajua amekufa, na bado akanyanyuka ni mzima. Maisha ni upendeleo. Mwambie jirani yako, maisha ni upendeleo. Mwambie tena na mwingine, maisha ni upendeleo. Hauna bidii yako. Hello? Kuna watu angalau wananielewa. Nataka niweke haya kwa sababu kuna vitu wakati mwingine tunapopata nafasi ya kuishi tunajisahau. Tunafikiri tuna bidii yetu. Ndio maana unapopata nafasi ya kumaliza siku na kuanza siku, neno asante kwa Mungu liwe kipaumbele chako. Jifunze kumshukuru. Bwana asifiwe. Wala usifikiri ni bidii yako. Na jambo la tatu ambalo nilitaka uelewe juu ya maisha, na jambo la tatu, maisha ni mkopo na sio zawadi. Maisha ni mkopo. Maisha ni mkopo. Mwambie jirani yako, maisha ni mkopo. Na ndio maana Biblia inasema kila mmoja atatoa hesabu mbele ya Bwana. Atatoa hesabu. Hauwezi ukawa unatoa hesabu kwa kitu ambacho ni zawadi. Zawadi ni zawadi, si ndio? Nikikupa zawadi ya nguo, sikuulizi uliivaa wapi, uliivaa lini. Nikikupa zawadi ya fedha, siulizi matumizi yake, ila nikikukopesha. Wale ambao tumewahi kukopa benki kwa ajili ya biashara, kuna wakati watu wa benki huwa wanafuatilia kama biashara inaendelea. Hebu naomba unipungie mkono. Yaani naomba unipungie mkono kama umenisikia ninachosema. Yaani wamekukopesha, ila inabidi waje waangalie, okay, biashara inaendaje? Umefilisika au upo? Umekufa au upo hai? Wanacholinda ni mkopo wao, sio wewe. Sio kwamba wanakupenda sana. We protect our loan. Tunalinda mkopo wetu, wala usitukasirikie. Na tukikuona unafanya fanya vitu vya ajabu, tuanze kufuatilia mapema. Wala asifiwe. Maisha ni mkopo. Tunakumbuka habari ya mti ambao Yesu alitolea mfano, tunakumbuka, ambao unaongezewa mwaka mwingine. Wangapi wanakumbuka? Kwa sababu mwenye shamba amekuja na anadai matunda na mti haujazaa, na anasema tuukate, sababu unaharibu ardhi, unatulia muda, unakula rutuba, unatulia nafasi, na bado hauna matunda. Tuukate. Alafu naomba unipungie mkono. Tuukopeshe, tuuazime mwaka mwingine. Ukizaa tuuache, la haukuzaa tuukate. Mwambie jirani yako maisha ni mkopo. Mwambie tena na mwingine, mwalimu anasema maisha ni mkopo. Muulize mkopo wako umeenda kwa muda gani? Muulize tena na mwingine, mkopo wako umeenda kwa muda gani? Bwana asifiwe. Usipojua haya ni rahisi ukaishi kiholela. Nafasi, cheo unachopata, nafasi au cheo unachopata ni dhamana iliyobeba kesho yako na kesho ya familia yako. Nafasi au cheo. Unajua nikisema nafasi, kuna watu wanaanza kwenda serikalini, baba mchungaji, wanaanza kuangalia taasisi. Sizungumzi juu ya taasisi, ninazungumza nafasi. Uwe ni mfanya biashara, nazungumza nafasi. Uwe ni mwanandoa, nazungumza nafasi. Uwe ni mkulima, nazungumza nafasi ya kuishi. Sasa nimesoma visa viwili kwa wakati mmoja. Hii ni kisa cha kwanza, nilikuwa nasoma maneno magumu ya Daudi kwenye familia ya mzee Yoabu. Familia hii ni familia ambayo Mungu aliwapa neema ya kuwa mashujaa. Familia ya Yoabu wanatokea kwenye familia ya mzee anayeitwa mzee Seruya. Seruya ni baba wa watoto watatu wanaotajwa. Mtoto wa kwanza ni Yoabu, wa pili ni Abishai na watatu ni Asaeli. Familia ya mashujaa. Kinachonitisha, Daudi anaandika ripoti ya mwisho, ripoti ya baba kwa mwanaye, ripoti ya mfalme anayemaliza muda kwa mfalme anayekuja. Wasomaji wa Biblia wanafahamu Daudi anamwambia Suleiman mwanaye, mimi naenda njia ya watu wote na kufa, lakini nina mambo matatu nataka unisaidie. Kuna familia tatu nataka unisaidie kutumia hekima. Familia ya kwanza Daudi anaitaja ni ya Barzilai Mgileadi. Huyu hakuwa Mwisraeli, lakini anasema watendee mema watoto wake. Yeye hayupo. Nataka ufahamu mambo mawili hapa. Wakati Daudi anatoa ripoti, Barzilai Mgileadi ameshalala, lakini watoto wake wapo. Daudi anamwambia Suleiman mwanaye, hakikisha watoto wake wanakula mezani pako. Kwa nini wanakula mezani pako? Baba yao alinitendea mema wakati namkimbia kaka yako Absalom. Watendee mema. Story ni ngumu, sina muda wa kwenda huko, lakini wasomaji wa Biblia wanafahamu Daudi aliwahi kukimbizwa na mwanaye wa kumzaa, akaacha ikulu akakimbia. Wasomaji wa Biblia wanafahamu hicho kitu. Aliwahi kupinduliwa na mwanaye wa kwanza aliyeitwa Absalom, mwanaye wa pili au watatu, wa pili nafikiri, anaitwa Absalom. Na wakati anakimbia, watu waliomtendea mema ni Barzilai Mgileadi. Sasa Daudi anatoa ripoti, anasema mwanangu, unaingia kwenye kiti, ninakuomba sana hii familia watendee mema. Familia ya pili, Daudi anazungumza juu ya familia ya mzee Shimei. Anasema huyu muue, mtendee kwa akili, afe na damu isiwe kwenye mikono yako. Kumbuka maombi ya Daudi pia kwa Suleiman mwanaye, mikono yake isiwe na damu ili aweze kujenga ufalme. Kwa hiyo muue, tafuta hekima ya kumuua. Mwambie jirani yako kulikuwa na hekima ya kuua. Mwambie tena na mwingine, kulikuwa na hekima ya kuua. Ndio, Shimei alikuwa mfanyabiashara mkubwa tu. Na kwa kawaida wafanyabiashara wote, wafanyabiashara Bwana asifiwe, ni kawaida wafanyabiashara, Bwana asifiwe, tunaofanya biashara, wafanyabiashara wote huwa wanakuwa na uongozi uliopo madarakani. Sijajua kama nimeeleweka nilichosema. Yaani hata kama hutaki, ukishakuwa madarakani huwaga unajiunga nao tu kwa salama yako. Kwa hiyo Shimei huyu jamaa aliamua kuwa upande wa Absalom. Baada ya kuona Absalom amempindua Daudi, yeye akaamua kumpa mtoto mkono wa shirika, akamtukana Daudi na kumsomea. Alafu jamaa akacheza kwa akili, akagundua Daudi anarudi ikulu. Wakina Yoabu wameshapambana, wamempindua tena Absalom. Alafu Shimei anagundua mzee anarudi ikulu, hii vita inarudi kwangu. Jamaa alichofanya kabla ya Daudi kurudi ikulu, wakati anafanya maandalizi ya kurudi, sherehe yote ya kumpokea mfalme mara ya pili akaandaa yeye. Yaani Daudi anarudi Yerusalemu, anakuta kapeti, anakuta pilao, kuku, vinywaji. Vimetoka wapi jamani? Nani ameandaa? Kuna mzee mmoja hapo anaitwa Shimei, amekuandalia kila kitu. Sasa unamuuaje? Ni kweli jana alikukosea, alikutukana, lakini leo unamuuaje sasa? Ameshaandaa sherehe. Na Daudi akaweka maumivu moyoni kwamba okay, anatakiwa kufa. Kwa anamwambia mwanaye Suleiman, mtendee kwa akili, muue. Na Suleiman alimtendea kwa akili sana. Kati ya watu waliokuwa na hekima ya kuua, Suleiman ni mmoja wapo. Nenda kasome Biblia utashangaa. Anamwambia, wanaingia mkataba na mzee Shimei, wanasema okay, tukae hapa tuzungumze. Ulimkosea baba yangu, si unakumbuka? Ndio. Sasa sikiliza. Tunaingia agano. Usiwahi kutoka Yerusalemu. Yaani wewe uhai wako upo kwenye kukaa huku kwenye mji. Siku ukitoka umekufa.
Shimei alifikiri ni kitu chepesi. Anasema, mfalme hicho tu nakaa. Daudi anasema haya, kaa. Sijui kama wafanyakazi wake walijua hiyo siri, lakini maandiko yanasema baada ya siku nyingi wafanyakazi wa Shimei wakaiba ng'ombe wakaondoka nao, wakavuka mpaka wa Yerusalemu. Wameiba ng'ombe wote. Wewe unafanyaje? Mkataba unasema siku ukitoka umekufa, ng'ombe wote wameondoka. Unafanyaje? Akafuatilia ng'ombe wake. Aliporudi Sulemani akamwambia tu kwa upendo, unakumbuka mkataba unasema? Sasa nakumbuka, nisitoke Yerusalemu. Wewe umefanyaje? Umetoka. Basi damu yako iko juu yako. Yaani mimi sihusiki na kifo chako, umekunywa sumu. A simple death. Sasa nisiende huko, nirudi kwenye familia hii ya Yoab. Familia hii ya Yoab inaingia kwenye maumivu makubwa kwa sababu ya mambo mawili. Jambo la kwanza, kwa sababu ya kulipa kisasi. Mwangalie jirani yako, mwambie kwa gharama yoyote usilipe kisasi. Mwangalie tena na mwingine, mwambie kwa gharama yoyote usilipe kisasi. Maana maandiko yanasema kisasi si juu yetu, ni juu ya Bwana. Kama unataka kuishi salama na watoto wako, jifunze kuwatendea mema hata adui zako. Kesho ya watoto wako ipo kwenye mikono yako. Ninapoiangalia familia hii ya mzee Yoab, sasa sina muda wa kueleza sana, lakini kuliwahi kuwa na maumivu kwa sababu mdogo wao wa mwisho Asaeli aliuawa na Abineri vitani, na wakabeba hicho kisasi, na Yoabu akajikuta anamuua Abineri wakati ambao sio wa vita. Naomba nirudie tena, Yoabu mdogo wake aliuawa wapi? Vitani. Tena ukifuatilia kitu cha ajabu sana, dogo ndio alichagua aina ya vita. Hear me, nisikilize. Watu wenye hekima duniani hawakimbii, hawapigani kila vita. Mwambie jirani yako, watu wenye hekima duniani hawapigani kila vita. Mwangalie na mwingine tena, mwambie watu wenye hekima hawapigani kila vita. Kuna kanuni tatu za kushinda vita duniani. Kanuni ya kwanza, kimbia kila vita. Hawa watu hawajanielewa. Mwalimu umesema tukimbie, ndio. Wangapi wanaamini Yesu ni mtoto wa Mungu? How many of you believe? Hebu nyosha mkono wanaoamini. Kuna watu hawanyoshi mkono. Sasa sijajua ni wa Luteri kweli. Hebu wa Luteri tunaoamini Yesu ni mtoto wa Mungu na tumekiri kwenye imani ya Kikristo. Wangapi wanakumbuka tumekiri? Wangapi wanaamini Yesu ni mtoto wa Mungu? Kwa nini Mungu alimkimbiza mtoto wake Misri wakati wa Herode? Baba mchungaji, Mungu si ndo alimuumba Herode? Kwa nini hakuamua tu kuminya pumzi ya Herode ili mtoto wake abaki pale pale? Sasa Mungu alikuwa na uwezo wa kumuua Herode ili Yesu abaki wapi? Kwa nini Mungu, how can, inawezekanaje Mungu anakimbia? Ni hekima kuchagua aina ya vita ya kupigana. Kinachotuua haraka, tunaamini kila vita inatuhusu. Naomba unipungie mkono. Na nyingine tunazivuta wenyewe. Mwambie jirani yako usipigane kila vita. Kwa hiyo choose, kuna vita inakugharimu kukimbia ili uwe salama. Amani yako ni ya muhimu kuliko ushindi wako. Naomba unipungie mkono. Mwambie jirani yako amani yako ni ya muhimu kuliko ushindi. Kuna wakati ushindi unakuja na uharibifu. Umeshinda sawa, lakini kila kitu kimepotea. Umeshawahi kuona watu wanapenda kesi? Kuna familia zinapenda kesi. Hebu naomba unipungie mkono. Yaani anatamani anunue kila kesi. Hebu naomba unipungie mkono. Anauza nyumba, anauza mashamba, ana kesi. Anadai nini? 500,000. Anaamua kuuza nyumba ya milioni 5, 6, 10. Anaenda mahakamani anasema nikimshinda nitapata na fidia.
Alafu bahati mbaya anashindwa hiyo kesi, au anashinda alafu fidia ni 500,000. Anasema lakini nimeshinda. Be wise, kuwa mwenye hekima, chagua vita. Kwa hiyo wapiganaji wote wanajua kuna vita ambazo ya kwanza, mbinu ya kwanza ni kukimbia. Maandiko yanatuambia tuwe waerevu kama nyoka. Wangapi wamewahi kusoma mstari kwenye Biblia? Nyoka ni umakini kuchagua aina ya vita. Naomba unipungie mkono. Kuna nyoka wale wa kijani, mnawafahamu? Mnawafahamu? By the way, huku wapo wengi, si ndio? Wale nyoka wa kijani ukimwona, akikuona wewe hujamuona, huwa hangaiki na wewe. Wangapi wamenielewa nilichosema? Akikuona wewe hangaiki, anaendelea. Utamuona hapa, utamsikia kule akikimbia. Sio kwa sababu hajui kupigana, lakini hiyo vita hainihusu. Bwana asifiwe. Kanuni ya pili ni ya kuchagua kwa uangalifu aina ya vita unayopigana. Kuchagua, usipigane kila vita. Na mimi nakuombea usipigane kila vita. Jitahidi sana usipigane kila vita. Na kanuni ya tatu, hakikisha vita unayopigana una uhakika wa kushinda. Hakikisha vita unayopigana una uhakika wa kufanyaje? Mimi nimezaliwa Mwika hapo. Miaka ya nyuma tulikuwaga na ule mchezo wa kupambanishwa watoto. Mnakumbuka? Sijui kama wazazi wanakumbukaga. Mnatafutwa wenye rika lenu, mnachorewa mstari. Wangapi mnakumbuka? Mnalabuana hapo. Kwenye ule umri akili yangu ilijifunza kabisa kuna watu siwawezi. Ni rika langu sawa, lakini nikiingia nao kwenye uwanja wa mapambano simwezi. Hata ikitokea bahati mbaya nimeingia naye kwenye uwanja wa mapambano, najua miguu inatakiwa ijiandae kwa resi. Nikifanikiwa kurusha ngumi moja ikimpata, sitaangalia ameanguka au amesimama. Kwa nilikuwa nahakikisha nakaa usawa wa barabara. Mwambie jirani yako, hakikisha vita unayoingia unashinda. Sasa nisikilize. Asaeli mdogo wake Yoab, kati ya upumbavu uliogharimu maisha yake, hakuchagua aina ya vita. Abineri, he was a warrior. Kwa Israeli wamekuwepo mashujaa wengi, lakini mashujaa wawili wanatajwa, Yoab na Abineri, ndio mashujaa waliowahi kutisha Israeli. Wale wa jamaa kwenye vita walikuwa kitu kingine. Nisikilize, wakati Sauli, nyumba ya Sauli inapigana nyumba ya Daudi, waliwahi kukutana kwenye uwanja wa vita hawa watu wawili, na wakapiga mahesabu, si tukiingia tunaua majeshi yote, yani mimi na wewe Yoabu tukiingia uwanjani hakuna kijana atabaki. Kwa hiyo maandiko yakasema, wakaamua kupiga story, yani wakakaa wakasema tuwaache vijana wacheze. Hebu sema wacheze. Yani ni vitani, watu wanakufa, wazee wakakaa chini wakaanza kuulizana, hey, unaendeleaje? Mshahara wako umepanda? Yani watu wanauana humo. Ndio waliokuwa mashujaa. Wakamaliza, nafikiri Abineri akaona vijana wake wanakufa sana, akamshtua Yoabu, hey bwana, simamisha mchezo tuondoke. Mchezo ukasimamishwa. Yoabu akachukua vijana wake na Abineri akachukua vijana wake. Sasa Asaeli alikuwa na kiherehere kwa sababu kaka yake anaijua hii ngoma, hakuifuata. Yeye akaamua auwe ili aoshe. Kule Dar es Salaam vijana wanasema ili aoshe jina. Kwa hiyo akamfuata Abineri njiani ili amue. Abineri anamuona dogo anakuja, anamwambia dogo, huniwezi mimi, mziki wangu ni wa kaka yako, huniwezi kwenye vita, yaani wewe huwezi kupigana na mimi. Dogo anasema nataka nikue ili mfalme anipandishe cheo. Sawa. Akamshauri kihekima, chagua mwanajeshi yoyote kati ya hao unaoona, Naye. Inawezekana hamu ya vita haijaisha. Naomba unipungie mkono. Yaani bado una hamu ya nini? Ya vita. Chagua yoyote. Dogo sasa, mimi nakutaka wewe. Maandiko yanatuambia yule jamaa alivyokuwa shujaa. Asaheli alikuwa mwepesi kwenye vita, lakini Abineri alikuwa shujaa kiwango ambacho alimua, aligeuza tu mkuki namna hii, hakumwangalia. Yaani sio alimgeukia akapigana naye, it just kugeuza mkuki na Asaheli akafa. Hicho kitu kikamuumiza Yoabu na Abishai. Kwa nini amemuua? Wao hawakujua mazingira kwamba kuna mtu amechochea kifo chake. Mwambie jirani yako usichochee kifo chako. Yaani kuna watu ambao hata shetani hana muda wao nao, wao ndio wanamtafuta. Mwambie shetani njoo, niko hapa nataka kufa. Sasa baada ya kifo cha Asaheli, maandiko yanasema Yoabu akakasirika na akamuua Abineri kwenye kikao cha amani. Kilikuwa ni kikao cha amani kabisa. Abineri alienda kupatanisha nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi, na Yoabu akamuotea. Yani wamekuja kwenye kikao hawana mpango wa vita, akamuotea, akamchoma kisu na jamaa akafa. Sasa sikiliza, baada ya Abineri kufa, Daudi anailaani nyumba, hamlaani Yoabu. Na hapa nataka niseme mambo matatu kwa haraka. Jambo la kwanza, kosa la mmoja kwenye familia linaweza kuigharimu familia yote. Naomba nirudie tena. Jambo la kwanza nataka kuzungumza hapa ili niende kwenye zuio haraka nimalize. Jambo la kwanza, kosa la mmoja kwenye familia linaweza kuigharimu familia yote. Ndilo kilichotokea. Kosa la Abineri liliigharimu familia ya mashujaa, familia ambayo watoto walitakiwa wazaliwe wakiwa mashujaa. Kosa hilo liliwagharimu. Maandiko yanasema kwenye ile familia walianza kuzaliwa watu wenye ukoma, watu ambao hawakosi vidonda, watu ambao maisha yao yameharibika. Nataka niseme neno hili gumu kidogo. Kwenye maisha yetu wengi tuna vitu vyema ndani ya mioyo yetu, lakini makosa ya waliotutangulia yamevuruga maisha yetu. Tunapambana usiku na mchana kuvuka, lakini hatuendi hatua tunayotakiwa kwenda, kwa sababu kuna waliotuwekea zuio kwa sababu ya maisha yao. Na ndio maana ukipata nafasi ya kuishi, ishi ukiwafikiria wanaokuja nyuma yako. Mwambie mwenzako acha ubinafsi. Mwambie tena mwingine acha ubinafsi. Nimewasikia watu wakisema haya ni maisha yangu, mtu asiniingilie. Wakati mwingine tunakuingilia kwa sababu ukivuruga leo, huvurugi leo ya kwako peke yako, unavuruga na kesho ya watoto wako. Kuna watoto wanateseka leo, wana maumivu, hawajui nini wanapitia, kwa sababu wazazi waliotangulia walivuruga njia ya watoto wao. Kuna vitu tunaviona kwenye familia hatuna majibu yake, hatujui tunavukaje, kwa sababu waliotangulia wametutengenezea hiyo njia ya maumivu. Ni wakina Yoabu ambao hawajui gharama ya kesho ya familia. Na jambo la pili nalohitaji kusema ni hili hapa. Jambo la pili nalohitaji kusema ni hili hapa. Watu wengi wenye vitu vizuri wamekwama njiani na hawajui wanavukaje, kwa sababu njia ilifungwa kabla hawajazaliwa. Watu wengi wenye vitu vizuri wamekwama njiani na hawajui wanavukaje. Kuna namna unajisikia huku ndani, unajua huyu sio mimi. Hebu naomba unipungie mkono. Yaani ukiangalia bidii ulionayo, ukiangalia juhudi ulionayo, alafu ukiangalia matokeo ya maisha yako unapata shida. Ninakwama wapi? Mbona kuna wenzangu wanafanya vitu kwa wepesi na wanaenda? Mbona kuna wenzangu wanafanya vitu kwa urahisi na why? Kwa nini mimi nina nguvu kubwa na bidii kubwa and sioni chochote? Naweza nikakupa mifano michache. Hata itasema mambo machache nitamaliza, tutaomba. Nilikuwa nazungumza na familia moja.
Mama amesomesha watoto kwa gharama kubwa kuliko unavyoweza kueleza. Mume alikuwa jaji, akafariki, akamwachia watoto watano. Ni Mchaga. Wale watoto akawapeleka Marekani, kwa connection, wakaenda Marekani wakasoma. Yule wa kwanza wa kiume akarudi Tanzania, akaanza biashara pale Dar es Salaam. Baadaye akaachana biashara, akarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani akamwambia mama yake sentensi hii: hakuna mtoto wako yoyote atakuwa mtoto kama mimi sitakuwa mtoto. Unajua mama hakuelewa eh? Mtoto wa pili wa huyu mama alikuwa mwanasheria Marekani. Mtoto wake mwingine amesoma nursing India na ameajiriwa Marekani. Mtoto wake wa kike mwingine alisoma uhasibu na alikuwa ameolewa na Marekani, walikuwa Marekani. Nisikilize. Cha ajabu yule mama ananiambia, mwalimu, of course mimi nimeenda nimewaona wale watoto. Yule aliyekuwa mwanasheria wa kiume amerudi nyumbani, yupo pale nyumbani hafanyi chochote. Ataamka na pombe asubuhi, atashinda nayo, atalala nayo. Aliyekuwa nursing ambaye alikuwa ameajiriwa na yeye amerudi Tanzania, yuko pale nyumbani naye analala na pombe, anashinda nayo. Yaani mimi naongea na binti hajaolewa yule dada, lakini unaongea naye ana chupa ya konyagi mkononi. Anakwambia bro, ongea shapu kabla sijazima, maana nikizima sitakuelewa. Kwa hiyo unatakiwa uongee shapu. Aliyekuwa ameolewa angalau mama ndio alikuwa anamtegemea, ameachana na mume naye amerudi nyumbani. Mama ananiambia, mwalimu, mimi nimemkosea nini Mungu? Sasa sikiliza, tulipokuwa tunaomba tunagundua nafasi ya mume wake kuna hukumu alitoa ya hila, na yule aliyepewa hukumu akaenda akajinyonga. Alikuwa anadai haki, alafu haki yake ikadhulumiwa kwa sababu aliyekuwa anashindana naye alikuwa na nguvu ya fedha. Kwa hiyo akapewa mwenye nguvu ya fedha, akanyimwa mwenye haki. Yule mwenye haki alipoona hukumu haijawa upande wake, akafa kwa kujiua, na akasema, mauti yangu itakuwa juu ya familia yako, haitakuwa juu yako. Nataka nikufundishe taratibu hapa, kwa sababu nisikilize, kama una uwezo wa kuwatendea watu mema, watendee mema. Inawezekana wewe ukapita salama, ila wanaokuja nyuma yako Mungu walipa wana maovu ya baba zao, kizazi cha tatu na cha nne, lakini huwa anawarehemu maelfu elfu wanaomjia. Nilipokuwa naiangalia ile familia nijisikia vibaya. Mama yuko hapo, hajui anafanya nini na watoto wake. Ni mwombaji, anaomba, anampenda Mungu, lakini bahati mbaya mume atengeneza njia ndefu na ngumu kwa watoto wake. Hawataki kuwa hivyo, hawajui wanavukaje. Hata wao ukiwauliza kwa nini unalewa sasa, hana maelezo, lakini amezuiliwa mahali. Yapo mazuio manne, niyataje tu, sitayaeleza, alafu niishie hapo, dakika zetu zimeisha. Mazuio manne ambayo yanakuwepo kwenye familia. Zuio la kwanza ni zuio la uhai. Zuio la uhai. Na hapa niseme kitu kigumu sana. Kati ya vitu ambavyo Wachaga tunahitaji kuomba sana ni juu ya uhai wa watu wa Kilimanjaro. Nipungie mkono kama umenisikia ninachosema. Kuna namba unaiona sasa ya vijana wanaoondoka.
Biblia inatutaka wazazi wawazike watoto, wazazi wazikwe na watoto wao. Kwetu sisi Kilimanjaro ni kama imeanza kuwa vice versa, watoto wanazikwa. Lakini watch out, angalia tena kitu kingine kigumu kidogo, ni wale watoto ambao ni kama asubuhi inaanza kutokea, unaanza kuona mtoto anayechanua, alafu ghafla ndio mauti inapita naye. Sina muda wa kueleza, lakini tumekutana na vitu vingi vigumu ambavyo nafsi zetu zinapata shida. Lakini unaliona zuio, na ni kwa sababu ya mambo mawili. Jambo la kwanza, Wachaga tumeachana na Mungu wa kweli. Tumeanza kufikiri kutafuta utajiri kwa njia zisizo sawa. Baba mchungaji, nimekutana na kijana mmoja alikuwa anauza pale soko la Mwika, anauza chumvi na majani, na yeye ameenda kununua majini ili amsaidie kuuza chumvi na majini na majani ya chai. Unapata shida. Nilipokuwa naongea naye, kwa sababu hawezi kulala nyumbani kwake, wamekimbia, wana maumivu. Naongea naye, namuuliza ulinunua shilingi ngapi? Ananiambia walinipeleka hapo Sumbawanga, nimenunua hapo 1,200,000. Mtaji wa majani na chumvi ulionao ni wa shilingi ngapi? Wa 500,000. Unahitaji fimbo. Yaani majini ulionayo ni ghali kuliko mtaji. Sasa nisikilize, haya yameleta mauti kwetu, kwa sababu ubaya wa hizo nguvu za giza zimehakikisha hazifanyi kazi bila agano la damu. Ndio maana tuna namba ya Wachaga wengi wamewatoa ndugu zao sadaka ili waende hatua nyingine. Acha tuyasemee huku kanisani ili akili yako ipate akili. Ninaomba unisikilize. Uchumi wowote unaokuja kwa njia isiyo ya haki huwa unaitafuna familia na kutafuna kizazi. Kuna mtu amenisikia? Kuna mtu amenisikia? Kuna mtu amenisikia? Na hii inawatesa Wachaga, baba mchungaji Mamuya, inatutesa kidogo, kwa sababu uchumi unaokuja kwa hizo njia haurithiwagi. Huwezi ukamwachia mtoto wako. Nipungie mkono, najua umekasirika, we nipungie tu. Ndio maana tuna shida kubwa. Matajiri wengi wa Kichaga wakifa, kila kitu kinafika mwisho. It's not good. Maandiko yanasema baba mwema huacha urithi wa watoto. Ile neno mwema ni la muhimu sana. Baba mwema, sio baba baba. Usifikiri baba, no, no. Baba mwema ndiye anayeweza kuacha urithi wa watoto wa watoto wake. Yaani manake vitu unavyoacha vikaenda na kizazi kinachokuja. Lakini lazima uwe, naomba nisikie sauti yako, lazima uwe, usikwepe hilo neno. Nimesikia watu wanasema natafuta mali kwa ajili ya watoto wangu, napambana ili watoto wangu wawe sawa. Sawa, unapambana, lakini unapambana kwa njia ipi? Kwa hiyo tuna zuio kwenye uhai. Tumeona mauti ikimeza kuliko unavyoweza kueleza. Zuio la pili ni zuio la ibada. Na hapa nitazungumza kwenye engo moja tu nimalize. Zuio la ibada. Kuna namna ambayo miungu ya Kilimanjaro imeamua kuzuia mbegu zisiwe na uhusiano na Mungu aliye hai. Imeeleweka? Wachache wamenielewa. Zuio la uhai, zuio la ibada. Ni kawaida kuona wanaume hawaji ibada, si ndio? Mwanaume akizuiliwa asiwe mtu wa ibada, hiyo familia imekufa. Haijalishi mama anaomba namna gani, kwa sababu kichwa cha familia.
Na Mungu anahitaji kuzungumza na kichwa kabla ya kuzungumza na mwili. Bado hata sieleweki. Mwalimu umetupeleka wapi? Sasa angalia miungu ambacho imefanya. Imehakikisha wanaume wa Kilimanjaro hawapendi nini? Tukianza kuhesabu hapo utanielewa tu. Yaani namba ya vijana wa kiume, namba ya wanaume tulioko hapa na tuliowaacha nyumbani. Ukiita semina ndio usiombe, watakuja wanawake wa kutosha, wanaume hawatakuja. Na tunaona kama ni kitu cha kawaida. Mungu awabariki himo, ninyi mmeendelea mpaka mna kwaya ya wababa. Naomba mumshangilie Mungu. Huu ndio muujiza mwingine pia. Angalau kuna usharika ulio hai. Kuna usharika unaenda hata kwaya za kawaida hazina wanaume. Hebu naomba unipungie mkono. Yaani achana na kuwa na kwaya ya wanaume, sharika ina kwaya na hizo kwaya hazina wanaume. Lakini sio kwamba wanaume hawapo, wapo, ila wamewekewa zuio wasiwe watu wa ibada. Wakizuiliwa wasiwe watu wa ibada, hakuna maendeleo ya kiroho na ya kimwili kwenye familia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujilia. Huwezi kuwa na mema kama mahusiano yako na Mungu hayapo sawa. Kwa angalia hilo zuio la ibada. Wanaume wa kwenye familia yenu wanapenda ibada? Angalia. Nenda kwenye ukoo wenu, ni wanaume wangapi wanamcha Mungu? Iangalie kwa picha hiyo. Nenda pale nyumbani, ni watoto wako wangapi wa kiume wana mahusiano na Mungu? Unaweza ukawaacha wamelala ukaja ibada wewe, lakini zuio, sababu shetani anajua akivuruga hao wanaume amevuruga lango la uzao kwenye familia. Naomba unipungie mkono kama umenisikia. Na zuio la tatu, nakaribia kumaliza, ni zuio la ndoa na uzao. Zuio la ndoa na ni kama si kitu kigumu tena kusikia unayosikia, kuona unayo. Nilikuwa nasoma takwimu za Rita. Rita ni wakala wa usimamizi wa usajili, udhamini na vifo. Nilikuwa nasoma takwimu zao kuanzia 2019 mpaka 2021, 2022 na 2023 hawajazitoa bado. Nilikuwa nasoma takwimu zao kwenye hizi siku. Kwanza wanatuambia 2019 ndoa 457 zilivunjika kwa talaka kwa mwaka mmoja. 2021 ndoa 578 zilivunjika kwa talaka. Asilimia 89 ya hizo ndoa ni za Wakristo. Imekuwa ni kitu cha kawaida kumsikia mtu akisema mimi ni single mother, sina shida na wewe, na anaamini kabisa kwamba it's okay. Kuna kabinti nikasikia juzi kanasema mimi nataka nikipata maisha yangu nizae mtoto wangu mmoja, sitaki kuolewa. Okay. Unazaa ukiwa mbinguni au duniani? Ili swali nilikuwa natafuta afu sina jibu lake. Lakini angalia kinachotokea kwenye kizazi tunachoenda. Ndoa si kitu cha thamani tena, wala si kitu cha maana tena, na ni zuio. Angalia tuna watoto wangapi wa kiume ambao hawana mpango wa kuoa.
Angalia tuna watoto wangapi wa kike hawana mpango wa kuolewa, na angalia aina ya maisha wanayoishi. Si kitu naweza kueleza. Tumeona kitu kigumu sana sasa pia ya kwamba watoto wengi wa kiume wanakazana kuwa wa kike. Nilikuwa naambiwa vitu vigumu vilivyotokea Kilimanjaro, nisitaje mahali, lakini juu ya mume anayeitwa baba, mke ameenda kazini na dada anamwandikia message, dada wa kazi, mama rudi nyumbani, kuna tatizo. Mama anatoka, amuza kuna shida gani? Anasema kuna mwanaume amekuja ameingia na baba chumbani, na amekuja sio mara ya kwanza leo. Na mama anarudi kutoka kazini kwa kujiiba, anakuja anakuta mume wake ameolewa. In Kilimanjaro, not in Dar es Salaam. Tunaongea na yule dada anasema hata nikichukua talaka ninawaambia nini watoto wangu baadaye sababu ya mimi kuachana na baba yao? Unawaelezaje? Swali langu la msingi ni hili ninapomaliza, una watoto? Umewahi kuwaombea? Umewaombea nini? Naomba usimame. Natafuta, nitaona kwako, nitaona kwako. Nibariki unilinde, niliye mtoto wako. Ongeza tena sauti yako, mwambie Bwana, natafuta, natafuta Rama, nitaona kwako, nitaona kwako. Yesu nakuomba unilinde, niliye mtoto wako. Nataka dakika chache tu uombe, dakika chache tu pate nafasi ya kuomba juu ya familia yako. Inawezekana kuna vitu unaona havipo sawa na hujui mnavukaje. Maandiko yanasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kuomba na kuacha njia zao mbaya, toka mbinguni juu na kuiponya nchi yao. Hebu mwambie Bwana, niko hapa kwa ajili yangu. Yamkini kuna makosa mimi nilifanya yakaweka zuio kwenye familia na kwenye lango, na watoto wangu wanapitia wanayopitia kwa sababu ya kile nilichofanya, au waliotangulia kuna waliofanya na yameleta mauti kwenye lango. Tunapambana tunavyopambana, lakini wakina Yoabu wameshavuruga njia yetu njiani. Mwambie Bwana, kumbuka rehema katikati ya ghadhabu. Mwambie Yesu mwana wa Daudi, uturehemu, utuhurumie na kutusaidia. Usituhukumu sawa na hatia yetu, sawa na dhambi yetu, maana ukituhukumu namna hiyo, nani anaweza kusimama? Lakini kwako kuna msamaha ili upate kuogopwa. Kwako kuna msamaha upate kuogopwa. Kwa hiyo hebu fungua kinywa chako, nataka uombe. Omba kwa ajili ya familia yako, omba kwa ajili ya watoto wako, omba kwa ajili ya wanaokuja. Mwambie Bwana, ninakuomba kumbuka rehema katikati ya mabaya. Hebu fungua sauti yako, fungua sauti yako, fungua sauti yako. Omba, kila mtu kanisani omba. You are here to pray. Umekuja kuomba ili Mungu aingilie kati. Umekuja kuomba ili rehema zake ziwe juu yetu. Mwambie Bwana, tusamehe, tusamehe. Wakati mwingine tumefikiri hii ndio njia iliyo sawa, lakini haijawa sawa. Imeleta mauti kwenye lango, imeleta mauti kwenye familia. Hebu fungua sauti yako, omba, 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 omba.
Omba, inawezekana ndio nafasi unapata. Bwana, tunasogea kwako, Mungu uliye hai, kwa damu ya Yesu. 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 Mungu uliye na hai, kwa damu ya Yesu. Hii ni Pasaka, e Bwana. Hii ni Pasaka. Hii ni Pasaka. Hii ni Pasaka. Hii ni Pasaka. Kazi ya msalaba ndiyo tunayotafuta, iwe hai, iwe halisi kwa ajili ya familia yetu. Yamkini tumepita kwenye mazuio yanayogusa uzao, yanayogusa familia. Tumeona watoto wetu wakipoteza njia, tumeona familia zikipoteza njia. Tunarudi kwako e Bwana. Kumbuka rehema katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema katikati ya hasira. Tusamehe e Bwana, samehe dhambi yetu, samehe kosa letu, samehe uovu wetu. Yamkini e Bwana hatukuwajibika inavyopasa, hatukuwajibika kama wazazi, kama Wakristo, hatukuwajibika kwa ajili ya kusaidia uzao wetu, kwa ajili ya kusaidia familia zetu. E Bwana, e Bwana, kumbuka rehema. Tunatafuta raha, ndio maana tuko hapa, tutaipata kwako. Tunatafuta raha, tuko hapa e Bwana, kwenye madhabahu yako. Usituhukumu sawa na hatia zetu, usituhukumu sawa na uovu wetu, lakini Bwana utusamehe, Bwana uturehemu, Bwana yasikie maombi yetu na dua zetu tunazokutolea, kwa sababu kwako kuna msamaha ili upate kuogopwa. Na asante kwa sababu unaweza kutusaidia. Kama ni mwanamke, weka mkono kwenye tumbo lako. Kama ni mwanaume, weka kwenye viuno vyako. Mwambie Bwana, sijazaa kwa ajili ya kuzimu, wala sijazaa wana wa machozi na uharibifu. Omba hilo neno. Mwambie Bwana hayo maneno. Mwambie Bwana hayo maneno. Mwambie hujazaa wana wa uharibifu. Mwambie hujazaa watoto watakao kutoa machozi. Maandiko anasema kama mishale kwenye podo la muwindaji, ndivyo uzao ulivyo kwake yeye aliye nao. Na watoto wetu watafundishwa na Bwana, na amani yao itakuwa nyingi. Hebu omba, mwambie Bwana, uzao wa tumbo langu sijazaa kwa ajili ya machozi, sijazaa watoto watakaoniliza, ila nimezaa wana wa baraka, nimezaa wana watakaofurahisha moyo wangu, nimezaa wana watakaokuwa baraka kwenye mikono yangu, nimezaa wana watakaokuwa sababu ya kuvuka kwangu. Hebu fungua sauti yako, fungua sauti yako, mwambie Bwana, hawa ni watoto wangu, hawa ni watoto wangu, hawa ni watoto wangu, hawa ni watoto wangu. Kwenye dunia iliyochanganyikiwa, kwenye dunia iliyoharibikiwa, kama watoto wa Lutu walikuwa salama, kama watoto wa Nuhu walikuwa salama, Bwana ukumbuke uzao wangu. Yesu mwana wa Daudi, kumbuka watoto wangu, kumbuka watoto wangu, kumbuka uzao wangu. Yamkini kuna mahali nimekosea kwenye njia ya kwangu. E Bwana, usiwahukumu watoto wangu, kumbuka rehema juu yao. Wewe uliyemwambia Daudi, utauona uzao wako ukiwa umestawi, utauona uzao wako ukiwa kwenye njia yako, utauona. Nitakuwa baba yao, nao watakuwa watoto wangu, nitakuwa baba wa watoto wako. E Bwana, ninakuomba uwe baba wa watoto wangu, uwe baba wa familia yangu, katika jina la Yesu. Bwana, uyakumbuke maombi na sadaka zetu, na utujalie kwa kadri ya haja ya mioyo yetu, katika jina la Yesu.